Hii story ya Kahini na Abeli minajua kila mtu anaijua mu Biblia. Eske kweye Kahini njoko mukweli ama Abeli njoko mukweli? Usisi ena Daudi, Kahini njo mwenye uko mukweli. Kahini tutabaonesha ye mudunia mwenye unaganye vita muna musemakaye sinjolua sinjo mwenye munafurahia mumache zenu, sinjo mwenye munafurahia eh? Ninajua Kahini njo mwenye uko na lwa mudunia, nijo hamuyue Kahini njo mwenye anaongoza mudunia. Kahini akikosekana mudunia, dunia haiko. Dunia ni ya watu wenye hawana akili, ni ya watu wenye hawapendi dunia endelee. Mi kwa sababu mie niko nasambia Kahini na niko naonesha ukweli ya Kahini. Mi najua bamingi muko kungambo ya Abeli. Kahini mi namusambia kajua nini? Kahini anaona mbali. Kahini analeta vitu watu wanahitaji. Kahini anaombia watu wenye wanahitaji. Kama uko Kahini, jipe raha. Kahini nikimusema hapa sasa hivi kabisa, nye wote mutamuona mwema ndani ya dunia. Nyie kama muko serikali, Kahini ko mudunia na Abeli, na ndio maana vita iko. Ile sadaka ya Kaini na Abeli ingekuwa, vita ingekuwa mudunia. Chanzo ya ile kitu tulishajifunza hayo sana, na tuna uwezo ya kusambia Kahini anashinda. Na nye wote munajua mu vita yenu ya makache ya kukamatana kwa kinguvu, mwenye umepiga mwenzake njo mwenye munapokeleshaka njo mushindi. Si ni kweli ile? Mwenye umevuisha mwenzao damu mumachi njo mwenye munasemaka huyu njo mwenye anastahili beba nini kupe. Na mumachi fasi yote iko na nakuwa na mesha na kiburi. Me hamujue jifunza kiburi yake muyue kama iko na kweli. Kwa mfano mtu mwenye umetombokea mwenzake anayefanya mabaya, si njo mwenye uko mkweli? Ula mesha zake zingeenda zinapiga huyo mtu. Mtu mwenye umekuta busafi haika natomboka iko murezo, akipiga ule mtu iko murezo. Wanu wapenzi, ili muweze kutengeneza hii dunia serikali, mukamate Abeli. Abeli anaanzisha vita, anajivicha bule njo Kahini. Abeli ni ule mwenye uko na lwa, uko na nguvu make pale muko maono ya kujifunza ili ujue wa kweli ni nani. Basikuletee vitu mukarito ukamata ujue hivi ni kweli na uweze visambia uoneshe kweli. Mie kabisa niko na uwezo ya kusambia Kahini na utapita fasi. Nyinyi kama mungetiaka serikali ya kuchungana Kahini na natapiga Abeli, munabeba Kahini mbele ya wakati anaenda samba. Mukimubeba mumufundishe kama saa zote mutamufunga saa zote. Kahini akimugusa ako tumuko tayari kumubeba. Dunia inaanga, dunia inakuwa mzuri. Nyie vita hamujue gisi na shanjaka. Samu kuna babana na ile ugomvi. Nyie murudie kwa serikali yenu, polisi yenu, mubarabara, mudunia yote muzima. Mi nitabaonesha gisi dunia mutaijenga vizuri, na Kahini mutamuona. Sa munaona mwenzake anatapiga mwenzake, munapiga mikono, mwenye umekimbia njo nani? Abeli. Eske mumenielewa mpaka pale? Mwenye umekimbia njo Abeli. Abeli njoko munani musura ya Kahini. Juu yeye anaanzisha ugomvi. Anajifanya kuna kekiko ni mtakatifu. Na njo kwenye kunatokea zambi, anaweza fanya mazambi za mingi, anaonesha kama yeye ni mwema.
Na musuraki kabisa ukiviona unaweza ona kabisa huyo ni kweli, na japo muro yake hadui wa bongo iko muyeye, nyinyi mubionaki. Sa munaenda kamata mutu mwenye mumevuisha damu, Si ni watu wambili, mwenye umepigiwa amevuishwa damu, njo mwenye munaona kama ametesa mwenzake, amepiga mwenzake, nye mushanje, Nye mushanje ule mwenye umevuya damu, mumutunze na mumufunge na mumusambishe sana, mutaona hayuwe samba bongo ya mingi ko muyeye. Na ule mwenye umepiga naye mumusambishe muone, mutakuta esprit yake inashanjaka inaendaka kwenye kukolwa kuko mwenye uko nguvu ni Kahini. Kaini na njo Abeli. Sikia nyinyi munelewe dunia yote mzima, mubadilishe hii dunia. Kama dunia inakosa amani ni kutokurezone, ili tuwaze sana, tutoe mwenye uko mubongo. Tukipata mwenye uko mubongo, serikali, polisi, dunia mumeisafisha nyinyi wenyewe. Munelewe, niweze bafundishe zaidi, badilishe dunia. Merci.